Loni, mbona unakimbia? Kuna nini?
Hamna tatizo. Vipi tena? Mbona hapa? Na mbona uko peke yako? Mtoto yuko wapi?
Yupo nyumbani amelala. Na nimekuja hapa nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Kibena, mbona unapenda kurudia makosa? Nimeshakwambia usije ukamwacha ule mtoto hata kwa sekunde moja. Ulishindwa kuja naye hapa nyumbani ukaja mwenyewe. Hauoni kule ulipomwacha kama ni sehemu hatari? Umempa uhuru Laika. Anaweza kufanya chochote kwa ule mtoto. Kama ameshafanya majaribio kadhaa kutaka kumuua na wewe ukiwepo, vipi unampa uhuru kama huu?
Usiwe na wasiwasi Loni. Hata hivyo dada hayupo nyumbani.
Haya, sema una shida gani?
Loni, wewe ni mwanaume wa tofauti sana. Na kila nikikaa huwa nakuwaza wewe tu. Kwa jinsi unavyomjali mtoto, natamani kuwa na wewe karibu zaidi ili tumlee yule mtoto kama baba na mama.
Kibena, mbona kama unajisahau sasa? Tambua mimi na wewe tupo karibu kwa ajili ya kumsaidia yule mtoto. Na usisahau kwamba mimi nina mke. Au hulijui hilo? Kwa nini unakaribisha hisia sasa?
Najua hilo Loni, kama wewe umeoa. Lakini naomba unikubalie, moyo wangu ndio umekuchagua wewe.
Swala lako ni gumu kidogo. Sio vyepesi kukujibu hapa hapa. Ila cha kukuomba kwa sasa, naomba uende nyumbani umuwahi mtoto. Nikipata muda nitakujibu. Sawa?
Sawa, mimi naenda.
Haya.